Moja.
Ruto, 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 Ruto. Tutulie, tulie, tutulie. Mheshimiwa Rais, tafadhali. Mheshimiwa Rais mpendwa, tunakaribisha wewe kwa furaha kuu hapa Eastleigh. Hapa Eastleigh sisi tuko kabila moja peke yake. Kabila hiyo inaitwa Jenga Uchumi. Sisi ni kabila moja kutoka mama mboga mpaka developers wa juu. Yote bodaboda tuko kabila moja na tunaunga wewe mkono na tuko pamoja na tunabariki wewe. Asante sana.
Aya, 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 aya. Tusalimiane kwa hewa Eastleigh. Eastleigh. Leo ni leo. Msema kesho, msema kesho. Mumeona rais wetu ako hapa leo. Wangapi wamefurahi kuona Rais William Ruto hapa Eastleigh? Your Excellency, vile chairman wa Eastleigh Business Community amesema, ambaye ni rafiki yangu, tunafanya kazi pamoja. Hapa watu ni biashara tu, si ndio hiyo? Your Excellency, rais wetu, kuna ujumbe wamekuwekea hapo, wanasema, "Thank you for the proclamation and making sure that all Kenyans have equal rights under your leadership." Watu wengi kwa muda mrefu wamebaguliwa, wamebaguliwa kupata vitambulisho, wamebaguliwa kupata kazi. Wewe umesema kila Mkenya apate haki yake kama Mkenya. Sio ni sawa? Eastleigh oye! Eastleigh oye! Hakuna Kenya A na Kenya B. Kila Mkenya ako na haki ya kupata kitambulisho yake, si ndio hiyo? Ya pili, juzi mliona Baba Raila Amolo Odinga na rais wetu William Samoei Ruto wameshikana. Hiyo ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Wangapi wanaunga mkono muungano ya Kenya yote? Asante sana. Vile rais amesema, tunashirikiana kama county government. Mnaona vijana wetu wa Green Army wanasafisha, si ni kweli? Watoto wanakula chakula, si ni kweli? Tuendelee kufanya kazi na rais ama tuache? Si tuendelee? Sasa watu wa Kamukunji, mlifanya kitu ya maana sana. Mlitupatia mtu anaitwa Yusuf Hassan. Mheshimiwa hapa, mnataka wasalimie? Acha tuite Mheshimiwa Yusuf Hassan.
Hamjambo, asalamu alaikum. Namshukuru rais kwa kuja. Asanteni, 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 asanteni. Namshukuru rais amefika. Rais, karibu hapa Kamukunji, karibu Eastleigh. Ni mambo mawili tu ningekuomba hapa. Eneo hili la Eastleigh haina maji, hapa hawana maji na hawana sitima. Kwa hivyo tunaomba KPLC na Nairobi Water wahakikishe kwamba kuna maji hapa. Pili, Mheshimiwa Rais, kuna Second Avenue. Hiyo barabara ilikuwa imejengwa lakini imeharibika kabisa na haipitiki, ni barabara ya biashara, na kuomba kwamba utushughulikie hiyo barabara ijengwe, kwa sababu hapa sasa hivi haipatiki. Asante sana kwa kufika, asante kwa kutuunga mkono, asante kwa kuleta Technical College hapa. Unapendwa na watu wako. Asante sana, karibu.
Eastleigh oye! Watu Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni mambo ya maji hapa.
Ati kuna Wakenya kiwango kimoja, alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa. Tumekubaliana jameni? Basi wangwana wa Eastleigh, wangwana wa Kamukunji, mimi nasema iko nini kwa hii nini? Wewe nichukulie hii sanduku. Chukua, chunguza iko nini ndani yake. Nataka nibebe. Nilipe kitu. Eh? Haya, nitakupanga na kitu. Basi Eastleigh, Kamukunji, asanteni sana. Mimi nawapenda sana na mimi nataka niwahakikishie Kenya tutaweka umoja, tutaondoa ubaguzi na Kenya itasimama pamoja. Asanteni sana. God bless you, the great people of Eastleigh, na wale mko katika mwaka mtukufu wa Ramadhani, nawatakia heri na baraka na mtuombee kama taifa la Kenya. Thank you very much. God bless you. Watu wa Nairobi mnakubali tuungane jameni? Nairobi tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane nione kwa miaka 10. Sasa mimi nimefika hapa kuwatangazia hivi. Tumekubaliana na Gavana Sakaja ya kwamba hiyo soko sasa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tutaungana ndani ya miezi 3 tutakuja kuanza kujenga hiyo soko, tujenge soko ya kisasa ya watu wa Eastleigh na tuhakikishe ya kwamba tuko na wafanyabiashara wengi ambao watafanya kazi hapa Eastleigh, ajira ipatikane, biashara isonge mbele, tuzalishe uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Eastleigh tumekubaliana? Watu wa Kamukunji tumekubaliana? Jambo la nne, leo siku gani?